6, 7, 8.
Revolution might be televised.
This is a journey into sound.
Pump up the volume, pump up the volume.
Pump that beat.
I can do it all and it ain't no problem.
Okay, kipindi hewani ni Mawazo Huru na katika watu wote wewe ndio mtu wa muhimu sana kwa sababu umechukua muda wako kuangalia kipindi hiki.
Ain't nobody harder than a nigga.
Kwa muda wa dakika 25 leo tutakuwa tuna kipindi chetu, tutamhoji interview moja kali sana, kijana ambaye anaenda kutuwakilisha Bongo, Ufaransa na Uingereza. Lakini baada ya hapo pia tupo tuna sehemu mpya ambayo inaitwa ya Walimwengu. Ya Walimwengu ni sehemu yenye vijihabari ambavyo vinatokea duniani ambavyo wewe ukisikia unaweza usiamini yametokea, lakini ni kweli yametokea. Kwa hiyo hiyo sehemu usikose, angalia kipindi mpaka mwisho utaona. Na pia kama wewe umetumia video kwenye WhatsApp, na bango WhatsApp unaiona video mbalimbali ambazo umetumia, lazima ziruke hapa. Najua kwamba kipindi cha nyuma kuonyesha video moja mbili, lakini najua kwa leo at least hata video 4 5 watu waweze kuziona, usema mimi nakubania video zako ambazo unanitumia kwenye WhatsApp. Shukrani sana kutumia muda wako hapa. Kwa hiyo kabla yote, leo interview naongea na kijana wa Kibongo ambaye anaenda kutuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya ulimbwende, wanasema umis. Lakini umisi ni tofauti kidogo, kwa hiyo utajua kuona na unajua vitu vingine, hizi chance ambazo Wabongo tunazipata vijana, ukisikiliza mambo kama haya unaweza kupata nafasi ya kuja kujipenyeza, watu wanapanda ndege kwenda kutuwakilisha mbele mbele kwa mbele. Mtu mmoja aliniambia kwamba Wabongo wengi vijana hatujitangazi kimataifa. Kivipi? Yaani ukienda nchi za nje vijana wa Kibongo hawajulikani kwa mfano wa Kenya kwenye riadha, unajua nchi zingine za West Africa kwenye kukimbia, kwenye mpira mambo kama hayo. Unajua nilikuwa niko Ivory Coast nikawaongea vijana wa kule wakasema kwamba sisi vijana huku wengi sana kupata visa kwenda Ulaya ni rahisi. Kwa sababu gani? Wanajua kijana akienda kama Uingereza wapi atakuwa anacheza mpira hivi na hivi, kwa kuna faida. Bado sijaona issue kama hiyo kwa Wabongo. Labda wewe utaniambia sisi Wabongo tukienda nje vijana tunajua kwa kitu gani. Lakini kijana huyu ambao tuko naye leo tunaongea naye, akapata nafasi ya kwenda kwenye mashindano ya ulimbwende ya Umis. Anawakilisha nchi yetu Tanzania na atuambia zaidi, au sio? Kwa nini siongee sana? Karibu Deborah. Deborah au Deborah?
Deborah.
Deborah. Deborah, kwa kifupi, unatokea wapi?
Natokea Lushoto.
Lushoto.
Ndio.
Lushoto sehemu gani?
Lushoto Kialilo.
Kialilo. Okay, karibu. Wewe ni Lushoto wa watu gani?
Wasambaa?
Wasambaa. Kwa hiyo wewe Msambaa.
Ah ah.
Wewe ni Makua.
Mimi Makua. Mm.
O Makua asalimiaje?
Sijui.
Okay, kabla yote, shindano ni shindano gani?
Shindano lenyewe linaitwa Face of the Globe na lilianzishwa mwaka 2012 na hii ni inasaidia NGO ambayo inaitwa Rainbow Child Foundation.
Okay. Okay.
Na hii NGO Rainbow Child Foundation ni inawasaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu na pia sana sana watoto. Hii seme ni kwanza ni ya charity
Okay. Yaani, aha.
ya kuwasaidia watu yani wanaoishi kwenye mazingira magumu, na pia hii ni shindano ya wasichana tofauti kabisa kutoka nchi tofauti kabisa duniani.
Wewe nafasi hiyo uliipataje?
Nilipokuwa mdogo nilipenda sana kuwa miss na pia ile modeling sana.
Okay.
Kwa mama na mimi tulikuwa tunaanza kuangalia tu kwenye internet. Kwa tukaona yani nafasi ambayo bado ilikuwa imebaki na nikaamua ya kujiunga, lakini sikudhani kwamba nitachaguliwa. Kwa hiyo nilijiunga tu kama nitajiunga tu kuangalia kama nitaweza au sitaweza, yani ile tu ya
Kwa hiyo watu labda ambao wameandaa hii kitu hawakuja Bongo, yaani wewe mwenyewe uliangalia kwenye mtandao nini ukaiona nafasi hiyo. Sasa kitu gani kikakupush mpaka ukasema nijaribu hii kitu?
Kilicho ni push ni kwa sababu tangu utotoni nilipenda yani kuwa model. Yani nilipenda sana, nilifanya kila kitu, yani nilikuwa naambia mama kuja nitembee sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa natembea lakini
Okay, wewe Lushoto unaishi ndio permanently au unaishi na nchi zingine?
Naishi nchi zingine pia.
Kama
Niliishi Kenya miaka 4 na sasa hivi ndo naishi Ujerumani, ndo naposoma.
kuna vijana wengi ambao kutoka nchi za jirani, kwa mfano watu kama Kenya, wanajulikana kwa kukimbia, umeona? Na pia kama nchi zingine huko za Nigeria watu gani wanajulikana kwa mpira. Wabongo sisi tunajulikana kwa nini vijana?
Tanzania inaweza kujulikana.
Kwa nini? Kwa kitu gani?
Kwanza Tanzania yenyewe ni nzuri na pia kuna mandhari yake pia ni mazuri. Na wengi sana yani wanapenda yani kusema kwamba ni maskini, hawawezi kufanya kitu chochote. Yani hawajiamini, yani kusema nasimama sasa hivi na kujiamini kwamba nitafanya kitu. Na yani lakini wakisimama, maana Tanzania sioni shida wakisimama, maana kwanza Tanzania ni nzuri na pia sisi kama Tanzania tunaweza kujivunia kwa mambo mengi. Kuna madini, kuna sehemu nzuri za watu yani kuja kutembea na ndio.
Okay. Sasa okay. Wewe umeishi Ujerumani, si ndio?
Ndio.
Wewe unavyohisi, unajua mtu unatokana na exposure ambayo umeipata kuona watu ambao umewaona mbalimbali. Unaona kwa nini wabongo hatujulikani kwenye michezo tu kwa michezo hata mambo at least mambo ya umisi at least kidogo. Unafikiri kwa nini sisi hatujulikani kimataifa? Unajua kama vile mtu wa jirani, kwa mfano kama nilivyosema mwanzo, Mkenya akienda hata Uingereza, anaambia wewe, wewe Mkenya, wale ambao wakimbiaji wa riadha. Unajua sisi kwa nini hatujulikani?
Hilo yani siwezi kusema kabisa yani, maana wako watu tofauti. Kuna ambao wana talent tofauti kabisa. Kuna ambao wanaweza kukimbia lakini ndio wanaweza kukimbia tu hapa Tanzania tu kama mashindano ya kawaida. Lakini ile kwenda kusema nasimama naenda ku represent Tanzania, hawajiamini.
Exactly. Okay. Kwa hiyo ni kutojiamini. Wewe unajiamini kwamba ukienda utawakilisha vizuri Tanzania?
Ndio.
Umejiandaaje kwanza?
Nimejiandaa. Ndio kwanza niliamua kujiamini, maana ya kwanza nilipokuwa mdogo nilikuwa sipendi yani ile, nilikuwa mtu wa kujificha sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaamua kusema sasa nimechoka, kwa hiyo nikaamua kujiamini.
Yaani wakati uko mdogo upo ni mtu kama vile unajificha, unakuwa mwoga fulani hivi. Okay.
Kwa hiyo
Sasa ikaje mpaka ukabadilika kwa sababu kwa sasa hivi sasa nianze kujiamini.
ilitokea nilivyokuwa Kenya. Maana tulikuwa tuna mwezi wa 8 tulikuwa na mashindano ya kukimbia. Kwa hiyo tangu la 5 tulikuwa tunakimbia tu marathon, cross country. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia na mwalimu wangu.
Okay.
Kwa hiyo tulipokuwa tunakimbia nikaamua hapo sasa kusema nitaanza kujiamini. Kwa hiyo nikawa na tangu darasa la 5 hadi la 8 nikaanza kukimbia mita 800 na relays.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua, yani niliamua sasa kujiamini na kukimbia mbele za watu na kufanya mambo tofauti mbele za watu.
Time is now.
Okay, kwenye shindano hili kuna Waafrika wengine wangapi?
Kwenye rika yangu ni tuko tu wawili.
Okay.
Mmoja ametoka Africa Kusini na mimi. Lakini tukiangalia kwenye ambao wengine wako kwenye rika tofauti lakini wametoka Africa. Kuna mmoja ametoka Nigeria.
Okay. Unafikiri faida wewe kushiriki kwenye shindano hili itakuwa ni nini kwako wewe na kwa Tanzania kama nchi?
Nikianza kwa Tanzania, ningependa ni kuifanya Tanzania ijulikane, maana ni nchi yangu na naipenda. Na nataka ijulikane na watu wajue kwamba Tanzania wapo watu ambao wanaojiamini. Na kama Tanzania tukiungana wote kwa pamoja nasema tutajiamini, tutaweza. Na kwangu mimi pia nimejiunga kwa sababu ili experience. Maana ningependa kufanya pia kwenye free time niwe nafanya mambo kama haya.
Kwenye free time kufanya mambo ya umisi. Wewe unataka kuwa nani baadaye?
Kuwa rubani na engineer wa ndege.
Ah, okay. Sasa rubani na umisi wapi na wapi? Au umisi ni fani tu?
Umisi naipenda maana napenda kuexpress myself.
Okay.
Na pia lakini kabla nifanye kabla nijifunze kuwa rubani, ningependa kwanza kuwasaidia vijana wengine.
Okay. Mwanzoni ulikuwa kama vile umesema una uoga fulani, lakini baadaye ukaamua uoga uache, sawa, uweze kujiamini. Unafikiri nini wafanye vijana wa kibongo ili waweze kujiamini na wenyewe?
Kwanza kujiamini inaanza na wewe mwenyewe, unaweza kuamua mwenyewe. Maana kila mtu ana uwezo wa kuamua. Na ile mtu ukiamua kwamba sasa nimeamua kuacha hiki nataka kufanya hiki. Maana pia tukiamua tusijiamini, kuna future ambayo iko mbele yetu, lakini hautaweza kufanikiwa kama hauwezi kujiamini kwamba utaweza kuifanya. Kila mtu ana ndoto tofauti.
Okay, kuna watu wengi, vijana wengi kama wewe ambao labda wangependa kama sasa hivi wewe unaishi kwenye umisi Face of the Globe, wangependa lakini labda unahisi kuna baadhi ya wazazi ambao hawatoi support. Wewe naona mama yako ulikuja naye ndio yeye anakupatia support, lakini nafikiri kuna wazazi wengine ambao hawatoi support kwa vijana.
Ningependa pia kuwashauri kama wazazi, yani wao kwa watoto, yani wawe
Wapatie, wasaidie.
wawasaidie watoto na pia kuwaamini, maana watoto wana ndoto na pia wazazi wanapenda kujua ndoto ya mtoto wao.
Yeah, kweli.
Na yani wazazi pia wakiona mtoto ana hiyo ndoto wamsaidia aweze kufanikiwa kwenye hiyo ndoto.
Unafikiri wazazi wengi ndoto, labda nikisema mimi nitakuwa daktari, kuwa pilot, mzazi anaweza kusupport, lakini kama umisi, mzazi anaweza kusema "Ah, labda sielewi." Wewe bado mdogo, mamako ulimconvince mpaka akubali kukusupport au yeye mwenyewe alipenda wewe ufanye kitu?
Mama alinijua tangu utotoni, alinikuwa ananiona kila saa nile naongea tu kuhusu music na pia nilikuwa napenda nile kutembea.
Okay.
Kwa nikawa sasa hivi nikawa natafuta yani sema hivi kama kazi ya kama tu ile ya kujifunza jinsi mtu anavyofanya kazi. Kwa hiyo nikaamua kumwambia mama nataka nifanye modeling.
Okay.
Kwa hiyo akawa na pia ananisaidia ananisupport ili niweze kupata hiyo.
Nyinyi nyumbani mko wangapi? Una mdogo wako, kaka yako, nani?
Niko mwenyewe.
Uko wenyewe. Unafikiri nafasi ya mtu wa kike Tanzania ikoje na Africa kwa ujumla, kwamba watu wa kiume na watu wa kike, unafikiri kuna usawa?
Naona wote wako sawa.
Nafikiri nini kifanyike ili mtu wa kike aweze na yeye aweze kuwa na sauti, aweze kutambulika, awe na uwezo sawa au zaidi kwenye kuendeleza nchi yetu hapa? Nini kifanyike?
Kujiamini na pia wasifikirie kwa sababu zamani kwamba wasichana walikuwa hawaruhusiwi kufanya mambo ambayo sasa hivi wanaweza kufanya. Yaani wajiamini kufanya mambo yote wanayopenda kufanya. Maana wengi walikuwa wanadhani udaktari tu ni wa wanaume na nesi ndio mwanamke.
Yeah. Okay.
Lakini mtu yoyote na pia msichana anaweza kufanya kazi yoyote, anaweza kuwa rubani, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa profesa, yaani chochote kile.
Mashindano yanafanyika Uingereza na Ufaransa.
Ndio.
Nini tutegemee kutoka kwako wewe? Watanzania ambao watakuwa labda wangependa labda support, kuonyesha support yao kwako wewe, wategemee nini kutoka kwako wewe?
Kuna kwanza mashindano tofauti, kuna crown tofauti, si kwamba kuna crown moja ambao kila mtu anaishindania.
Yeah.
Kuna tofauti kabisa. Kuna Miss Photogenic ambaye yule anaonekana vizuri kwenye picha akichukuliwa.
Wewe photogenic? Eh? Kwa hiyo unahisi unaweza ukashinda.
Ndio. Ndio.
Nyingine?
Kuna Miss Publicity ambaye yule sasa anajulikana sana.
Okay. Kwenye hiyo shindano yani ambayo itajulikana sana. Okay.
Tuseme kila mtu maana anaambiwa Wapo wengi wa sasa hivi wako kwenye magazeti, wengine wako kwenye redio, lakini wanamtafuta yule ambaye amejulikana sana kwenye nchi yao.
Wapi kwenye nchi yao? Okay.
Kuna Miss Charity ambao sasa ni Miss Charity ni yule ambaye ametoa hela nyingi ya kuwasaidia watoto, kuwasaidia hiyo NGO ya Rainbow Child Foundation.
Okay. Wewe unaimba?
Ndio.
Wewe unaimba nyimbo gani?
Eh?
Nyimbo za Kisambaa, za ki nyimbo gani?
Sana sana naimba wimbo wa Kiingereza. Ni ndio wa Kiswahili nasikia lakini siimbi sana.
Sasa wewe unakaa mtoto, kwa nini usiimbe nyimbo za Kisambaa?
Sasa mimi siyajui.
Mama umekaa kwani umfundishi nyimbo za Kisambaa?
Hajui.
Eh?
Tunasalimiana Kiswahili ndio haswa, lakini amezoea kutokana na kukaa Kenya, amezoea sana sasa lugha za Kiingereza na nyimbo za Kiingereza, ingawa na za Kiswahili anazijua pia.
Lakini Kisambaa hajua kusalimia wewe.
Anajua.
Sijui, nimesahau.
Hebu mwambie jinsi ya kusalimia Kisambaa. Huyu hawezi kukaa sehemu kama hizo afu asijue. Eti Kisambaa sasa unasalimiaje mama?
Ongamshi.
Ogamshi.
Oh.
Okay, okay. Kwenye zingine ni kategoria gani?
Kuna Miss Publicity.
Publicity. Okay. Wewe nafasi umeipata kwa sababu mwenyewe umeitafuta. Vijana wengine ambao wangependa na wenyewe wapate exposure kama hii, wafanyeje?
Kwanza wawe na lugha ya pili ambayo ni Kiingereza.
Lugha ya pili kwamba sio tu Kiswahili, wajue hata Kiingereza.
Maana saa ile communication na watu, maana watu kila mtu yuko nchi tofauti na wanaongea lugha tofauti, na yani sasa lugha ambayo kila mtu amezoea kuiongea sana ni Kiingereza na inajulikana yani duniani kote.
Okay.
Kwao lazima tuseme wakiwa wanataka wajiunge na pia waende nchi tofauti, nchi zingine, ili waweze sasa kucommunicate na watu, wao wanajua Kiingereza, na kama wangependa wajifunze na lugha zingine ambazo wanapenda wanataka wazijue.
Time is now.
Wengine ambao wangependa kufuata kujua zaidi wakupataje wewe?
Kwanza watu wanaweza kunipata Facebook kwenye page yangu ambayo
Kwa hiyo kwenye hii page wanaweza waka like kwanza, ndio? Waka like page yenyewe.
wanaweza kulike na pia wanaweza kuandika kwenye
Kuandika. Kwa hiyo wakiandika utawajibu of course, ndio? Mimi kwenye umisi siwezi kushiriki mambo ya umisi. Kwa hiyo ambao wanaweza kushiriki, vijana wengine ambao wanaweza kushiriki ambao wangependa mambo kama haya, mambo ya umisi umisi ambao wangeweza kupata exposure. Huyu ni kijana mwenzenu ambaye hata yeye mwenyewe pia mnaweza mkawasiliana mkaongea tu mkachat na nini. Kwa hiyo kwenye Facebook pia yupo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye page yake, ukalike page yake na pia ukaweza kama kuongea naye hivi na hivi, mbadilishane mawazo. Hichi kipindi kubadilishana mawazo tu, au sio? Kwa hiyo hiyo mnaweza kwenye Facebook page yake, au sio? Poa. Kingine kuhusu mashindano haya, nikupatie ushauri mmoja. Unafikiri unaweza kupeleka utamaduni wa kibongo kule, kwa mfano, kwa mashindano haya ukavaa Kitanzania?
Ndio hicho sasa, yani kuna siku ambayo tutaenda ambayo tutavaa, yani maana tumeambiwa hapo tuende na magauni tofauti, yani si kwamba unapewa pale, unaenda ni mwenyewe.
Yeah. Okay. Unakuja na nguo zako.
Ambayo sasa hapo ndio utavaa, ambayo sasa pia wanaangalia jinsi nguo yako ilivyo na kama umefuata rules, kanuni ulizopewa ile ya kuvaa. Sasa kwa kuna ambao kuna vaa kama princess dress na kuna siku ambao sasa ni ya kuvaa long dress ambao sasa nimeamua yani kama kurepresent pia Tanzania kuvaa gauni ya Kitanzania.
Ambayo ni
Ya ambayo imeshona yani ndefu na imeshona yani kwa rangi tofauti za Kitanzania, lakini kwa juu yani iwe sasa bendera ya Tanzania.
okay. Una design mwenyewe au unadesigniwa na kuna mtu ana design?
Bado, lakini yani ndio nitaka niandae sasa ile ya ili niwe na represent Tanzania na kujiandaa vizuri kabla niondoke.
Bado. Ungependa kuambia nini vijana wengine ambao sasa hivi wakuangalia?
Kwanza wajiamini na pia wamweke, pia wamuombe Mungu, yani awasaidie na wape ile amani, nani, ule ujasiri wa kufanya mambo. Na pia kama na kwa wazazi pia wawe kwa watoto wao, yani wawe tayari kuwasaidia wakati wowote. Hata kama ni mtoto yani atakusumbua, amekusumbua tangu utotoni au nini, yani mpaka unasema sasa sitaki, lakini umsaidie maana bado ni mtoto na bado atabaki kuwa mtoto.
Wewe na kidogo mamako ulikuwa mtundu kidogo. Mama, kwa nini umeamua kumsupport Deborah kwenye hii kitu? Japo wazazi wengi wafanya hivyo.
Unajua, kwa jumla mara nyingi nilikuwa nimemwambia kwamba ni muhimu ujifunze utaalamu kamili, lakini pia kuna mambo mengine mtu anapenda kwa moyo wake. Na nilipoona kwamba tangu alipokuwa mdogo ningekupa marekodi hata nyimbo za kuabudu yani ameimba, ameiga, amecheza. Mara nyingine akienda BSS Bongo Star Search ndio anatembea huku kwetu, anasema na mimi nikifika umri nitaenda.
Okay.
Sasa nimeona nimsapoti kwa masharti, lakini kwamba alinde heshima, alinde maadili, yani yote yanayohitajika, kwa sababu mara nyingine watu wanawaza mashindano ya urembo inaendana na kiuhuni uhuni fulani, unaona.
Kweli, ndio, kweli kabisa.
Sasa wanaona wakishaingia huku wamepotea kabisa.
Ndio.
Sasa kwa sababu tunamwamini Mungu, tunamheshimu Mungu, namwambia katika mambo yote tangulize Mungu, ufanye kila ambacho Mungu anakibali nacho. Sasa utunze heshima, utunze maadili, na ukisimama katika hilo, hata kwa vijana wengine wa Kitanzania, ndio kuwatia moyo kwamba unaweza kwenda kwenye mambo kama hayo kama unajiwekea mipaka kwamba kuna picha zingine mimi sicheze au kuna mambo mengine sitayafanya, lakini bado yani kadri unavyoamua kusimama, maana na hapo unahitaji kujiamini, maana usipojiamini utashawishika, utaingia kwenye mambo ambayo yasiyofaa.
Okay. Okay. Kweli kabisa.
Lakini as long ataenda kwenye njia safi, mimi nitaendelea kumsupport. Nitaanza kumkemea pale atakapoenda kando.
Mama, huyu bado kijana mdogo. Najua kuna wakati anakosea. Akikosea unafanyaje?
Inategemea, mara nyingine naweza kuwa mkali napokea. Lakini mara nyingi najaribu kumwelewesha kwa maneno, nichukue muda, nikae naye, anieleweshe moyo wake, anasema nini na nini kimemsumbua, hata kama machozi yakitiririka, ndio tunatafuta njia namna ya kutatua tatizo.
Time is now.
Mi tu ningependa tu kuambia vijana, yani wajiamini na wasiogope kufanya chochote wakipendacho.
Time is now.
Jamani, interview na Deborah Miss mtu wa Kimakua kutoka Lushoto ndio hapo. Na natumaini kwa nafasi hiyo pia kama wewe utacontact naye nini, badilisha mawazo kama kijana mwenzenu itakuwa iko poa. Sasa ni muda wa ya walimwengu.
Time is now.
Muda huu ni muda wa ya walimwengu. Na kwenye ya walimwengu ni kwamba nchini Africa Kusini kijana Sanele Masilela wa miaka 9 kaamua bibi wa miaka 62 Helen Shabangu. Harusi kabisa wamefunga, yani kijana miaka 9, bibi wa miaka 62. Hawezi amini, lakini kwamba ni kweli imetokea Africa Kusini, na kwamba bibi huyu kampenda kijana, kijana kampenda bibi. Na pia cha ajabu ni kwamba, cha ajabu zaidi, mama yake huyu kijana miaka 9 alioa ubibi kizee. Mama huyu aliafiki kwamba bwana kijana anasikia furaha kwa kumuoa huyu bibi, sawa, mwache amuoe. Vile vile pia huyu bibi mume wake wa kwanza naye kaafiki, bwana mwache aolewe na huyu kijana. Wenyewe kwambia ni mila ya walimwengu, hawezi kuamini, lakini ni kweli imetokea. Na bibi mwenyewe ukiangalia hata makeup zake nini, hawezi kujua kwamba ukafika umri, lakini ndio hivyo.
Time is now.
Sasa hivi ni muda wa video ambazo umenitumia kwenye face, kwenye no, video umetumia kwenye WhatsApp. Sasa hivi ni muda wa video zinatumia kwenye WhatsApp. Kwa hiyo video zinatumia kwenye WhatsApp ni hizi hapa, ziangalie.
Na leo ni kwamba kila kitu tunachokifanya, kila kitu tunachokifanya, hamna kitu muhimu kama familia. Kwa hiyo kama una hustle, fanya kazi, lakini kitu cha kwanza familia. Inaletwa leo hapo.
Time is now.
Tipa njano huu tunawakilisha watoto ambao wanaishi na kansa Tanzania, na hospitali ya Muhimbili kuna kitengo cha watoto ambao wanaishi na kansa cha Tumaini la Maisha, na hii ni kufahamu tu kwamba kuna watoto ambao wanaishi na kansa Tanzania hapa, na kwamba hata siku unajua watu wanavyosherehekea mambo yote, lakini kumbuka kwamba kuna watu ambao wanaishi na kansa, watoto wadogo. Kwa hiyo ukipata muda unaweza kutembea pale Muhimbili ukapata zaidi kuwaona na kuwajulia hali, sio kitu kibaya sana. Na pia kutumia muda wako kufanya mambo kama hayo, na pia hata kwenda kwenye mtandao, kwenye Google Tumaini la Maisha, tutakujua mambo zaidi, na kwa mchango wako wote like wa hali na mali unaweza kuwasaidia watu hao wanaishi na kansa. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu muhimu.
Time is now.
Yaani kipindi tumaliza hivyo. Shukrani kwa timu nzima. Unajua kipindi hiki ni timu kubwa sana, tunafanya mambo ambayo wengine japo hawaoni, lakini wamefanya mambo mengi sana kwenye kipindi hiki tuweze kufanikisha. Na timu nzima, mpiga picha Esther Kiondo, Sound Kiando ambao katusaidia kwenye production, na pia mtu wa sauti Harry Temba, na wote mpaka ambao wa matangazo. Kwa mpaka next time jamani, wiki ijayo tena. Kipindi hiki pia kama ninavyowaambia kipo kwenye YouTube, kwenye Instagram Choose blog unaweza kukipata. Yaani unaangalia hapa wewe ukienda kwenye YouTube vipindi vyote vya nyuma pia utavipata kama kawaida. Na kama una video tumia kwenye WhatsApp kila kitu. Shukrani sana kwa wote ambao mmekuwa mimi kwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mpaka next time, naitwa Anga. Peace and love, I'm out.
It was all a dream.
Last night I had a dream, thoughts was racing through my head.
It was all a dream.
Felt so real to me. This is what was said.
Had a dream, I said, about who he said, about big I said, that's big he said, dig what he said, proceed he said, indeed I said, so breathe I did, don't repeat what I say, I said, he said nothing.
Oh.
Twende.
Sawa. Okay, kipindi hewani Mawazo Huru, na mtu muhimu kwa watu wote ni wewe ambao sasa hivi unaangalia kipindi hiki. Shukrani sana, karibu kwenye kipindi chetu. Kipindi cha leo. Okay, hiyo ni take two, si ndio?
He agreed with his head, he just nodded like this. What I believed to be a yes, I repeated what was said, it came to.